Hii Simba ambayo mlikuwa mnaitaka.
Kabisa, huo ndio ukweli, huo ndio ukweli. Walikuwa wanatuchelewesha, lakini kikosi kimeboreshwa na wachezaji waliouzwa kutokana na kile kipato tuliopata tumewaleta hao.
Kwa hiyo nataka utuhakikishie kwamba msimu huu kombe mnao.
Kabisa kabisa. Yaani hatuwezi kukosa kombe mwaka huu, tunalibeba ligi kuu na FA. Hifadhini maneno yangu, tunalibeba NBC na CRDB.
Hapo Young Africans wako wapi hapo? Nabidi tuulize kidogo.
Wako wapi? Ndio watakiona kwamba tutawapoteza vipi hapo.
Hapo Young Africans.
Lakini kumbuka ndio bingwa.
Tarehe 1 ndio watapotea.
Lakini kumbuka ndio bingwa mtetezi.
Sasa mtetezi kwa mtetezi. Sisi pia tulikuwa mabingwa miaka 4. Sisi hatujachukua ubingwa miaka 4.
Sasa unamtamani vipi mtu aliyekuchapa mara sita?
Sasa Mara 6 sasa sisi tujisu hizo.
Ndio anakuja kuchapua wewe sasa. Anakuja kuchapua wewe.
Hayo tuyaache sasa.
Mwindi kwamba hamkuwahi kufungwa kihalali.
Hayo tuyaache. Nani? Ndio maana yake. Hayo tushaongea, tumeshaongea sana.
Kwa mechi moja Yanga watufunga.
Hayo tushaongea. Tumeshaongea sana.
Umefanyika na viongozi, ni wazi sasa kwamba amefanikiwa kwa lengo hilo.
Zote
Naam,
Wachezaji wote katika klabu wanasajiliwa na uongozi, kwa hiyo ni wazi kwamba uongozi kwa namna hiyo umefanikiwa katika lengo hiyo.
ndio, si mwekezaji ndio amesajili. Inalipa mwekezaji ndio kasajili, narudia.
Sio huyo.
Alafu waandishi nawaambieni kitu kimoja.
Alitoa amri wauze wachezaji wasajiliwe.
Hebu waandishi nisikilizeni hiyo. Sisi tunataka transformation iishe. Transformation ikamilike.
Wewe unamjibu nini tajiri?
Ndio tufanye madudu mengine hapo. Yaani sisi tutakuwa tishio Afrika.
Tajiri akiuza anachukua mangungu
Sisi tunatoa salamu na tunamwomba mwekezaji wetu amwangukie hata rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aongee naye kwamba kama kuna watu wanakwamisha, aonane na rais na hii transformation ikamilike. Mnajua transformation ikikamilika, yani Simba itakuwa ya balaa ya moto. Hapo watakuja hata Ronaldo kuichezea Simba. Transformation ikamilike. Sisi ile letu ni moja tu, na wewe ujumbe na watumia viongozi wangu kwamba kamilisheni transformation. Hiyo miaka 9 basi imetosha. Tunataka transformation ikamilike.
Mwindi transformation ilikwamishwa na
Mnawaambia nini sasa watu ambao wanaenda against na nyinyi?
Sisi wenyewe kwa upande wa wanachama, ile mkweli, sisi upande wa wanachama ndio tunakwamisha transformation.
na viongozi wetu wa wanachama
Ambayo hapo lawama mnamtupia viongozi wenu.
Ni mwenyekiti wetu ndio anakwamisha hiyo transformation, inakwamishwa na sisi wenyewe.
akitumika na watu.
Lakini leo mwekezaji anataka hata leo transformation ikamilike, aweke hela yake, alafu uone balaa inayotokea hapo. Angalia wachezaji wanakuja hapo. Atapotea utopolo na yoyote yule katika Afrika.
Unayatupa maneno.
Ndio huo ndio nakwambia ukweli.
nini kinakupa kiburi namna hiyo?
Boli hiyo hapo, unaiona boli hiyo?
Unajua waandishi, nasema hivi kwa sababu gani? Nikwambieni kwamba transformation ikikamilika, mwekezaji atawekeza hela, anaweza hata akapata mkopo. Transformation ni kitu muhimu sana kukamilika. Ndio maana wakati unajua sisi hatukatai kusajili wanachama wapya, hatupingi hilo kitu, lakini huwezi ukasajili wanachama wapya kabla transformation haijakamilika. Tunadanganyana. Wana Simba hatutaki kudanganywa sasa hivi. It's too much, hatutaki.